Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Huku baadhi ya viongozi wa NATO akiwemo Mark Rutte bosi wao, lakini viongozi wengi wa EU wamekwenda. Mkuu wa EU pia, mkuu wa sera Ursula von der Leyen ameshawasili na yeye kuwa sambamba na viongozi wa nchi kubwa ikiwemo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amewasili, lakini kuna Emmanuel Macron ataelekea huko naye pia, waziri mkuu wa Italia Meloni na viongozi wengi wa EU ambao watakwenda kumsindikiza bwana mdogo kwenye mkutano mdahalo ambao kuwa twende na kwenda na mashahidi wangu, unajua eh? Sasa nakuja na mashahidi wangu. Mara ile nilikuwa peke yangu, walikuwa wenyewe wengi, mimi nikashindwa kujitetea, wakanishambulia sana. Sasa mara hii na mimi nakuja na watetezi wangu ambao wananielewa na yote kwa yote ndio unaweza ukaweka tafsiri moja. Kuna mdau mmoja alikuwa ananiambia, Rahby, kwa maoni yangu mimi mkutano wa Putin na Trump kwanza uliandaliwa ukiwa na mambo mengi ndani yake, lakini kimoja alichokimention kuwa mimi naamini ilikuwa ni kutuhamisha kutoka kwenye goli la Epstein na kuja kututoa kwenye reli ili tubaki na story moja. Ukitazama kwa jicho moja unaweza ukahisi kuwa yote yanawezekana, kwa sababu hii dunia imekuwa iko hivyo na hii ni hali ya ulimwengu. Nilishawaambia karibu serikali nyingi duniani zina trick ya kufanya hivyo. Sasa kama unawajibika kwa serikali moja au unawajibika kwa raia wa sehemu moja, kwa hiyo propaganda zako na hila zako zote utazifanya dhidi ya raia unaowakilisha ili uweze kuwabadili fikra zao. Lakini kama unawakilisha umma mkubwa zaidi nje ya mipaka, kwa hiyo itabidi uandae propaganda pia ambazo zinawahusu pia. Lakini kama utakuwa unawasilisha propaganda ya ulimwengu mzima ilivyo na upepo, nadhani hata propaganda zako zitakuwa zinahusu moja kwa moja ulimwengu wote. Sasa ukitazama jicho moja utaona kuwa kulikuwa kumekolea, hasa ile kesi ya Epstein ilikuwa imekolea. Sasa ni kama vile imezimwa na kadhia ya Trump kuwa busy na mkutano wa Putin, pamoja na hivi sasa anashughulika na mkutano wa Zelensky pamoja na viongozi wa Ulaya ambao wamemwagika kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa tunatoa mjadala wa Epstein. Kwa hiyo ukiweka kwa point utaona kuwa hili pia linawezekana kubadili upepo, kuupeleka upande wa pili ili watu wajadili kitu cha pili. Na hivi sasa husikii sana hata vyombo vya habari vikubwa ambavyo ndio heading zao kubwa zilikuwa zinazungumza kuhusu Epstein na Trump, Epstein na Trump. Hivi sasa zinaandika kitu kikubwa kabisa ni kuhusu Putin na mjadala Trump na wengine, ndio kinachoandikwa zaidi kuliko kile ambacho tulikuwa tunakitarajia au kuliko kile ambacho kimekuwa kikiandikwa hapo kabla. Kwa hiyo ukichukua nadharia ya huyu mdau wangu unaweza ukaitulia mstari ukasema amechokisema ni kweli kuwa hapa upepo ulihamishwa. Lakini niliwazungumzia kuhusu kuhamishwa upepo hapa, nikazungumzia pia kuhusu kile kinachoendelea Gaza, ni kutoa tension ya ulimwengu kuelekeza jicho sehemu moja, halafu wakati huo huo wanazidi wao kufanya kile ambacho unakiona. Pia na yenyewe unaweza ukaiweka nadharia hiyo kuwa wameamua kutoa upepo sehemu moja wakaupeleka sehemu ya pili. Wastani tuna wiki moja au tuna zaidi ya karibu siku 10 tunajadili jambo moja kubwa ambalo ni mkutano wa Putin na Trump. Zaidi ya siku 10 tunajadili kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa kufanikiwa, yani kufanikisha mpango wa kuhamisha mwelekeo, mpango wa kuhamisha fikra pana za watu, mpango wa kuhamisha goli kulipeleka upande mmoja, unaweza kuona kuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kuwa goli limehama, halipo sehemu yake. Kwa hiyo hii pia ni tafsiri nyingine ambayo unaipeleka. Sasa tunaweza kujadili au tunaweza tukaangalia sasa, je, huu mkutano mantiki yake? Jamani, mtaniwia radhi ambao nazungumza sana kuhusu Gaza, nipeni break, nitalieleza sasa kinachoendelea nadhani kwenye mazungumzo ya jioni tukijaliwa. Wacha leo Nizungumze zaidi hili swala moja. Kama kutakuwa hakuna mambo mengi tutakuja kuzungumza zaidi kwenye mazungumzo ya jioni, kwa sababu hayo tunayajadili kila siku na nafasi ipo ya kujadili. Nataka tulizungumze hili ambalo ndio limepewa kipaumbele au limeshikiliwa sana hivi sasa kama kuwa ni jambo liko mbele ya meza ambayo kila mtu analifikiria yeye kuwa tunaweza tukalijadili hili. Sasa matamko mbalimbali yanatolewa. Nini naweza kusema jopo kubwa la viongozi wenye ushawishi liko Marekani. Tutarajie tofauti. Nadhani mara hii hatutarajii sana kuona kilichotokea mwezi wa pili. Zelensky na Trump hawajakutana tena hapa ofisi ya Oval. Sisemi kwingine kwa sababu kwingine waisha kutana. Sasa hapa kwenye ofisi ya Oval the last time walipokutana, kwa sababu walikutana nadhani kwenye maziko ya nani, ya Papa hivi karibuni, wakakaa wakazungumza, walikutana wakakaa, lakini kwenye ofisi ya Oval baada ya kuparurana ndio wanakutana tena kwenye ofisi ambayo Zelensky aliondoka kwa hasira, akahususia mkutano na kwenda zake Ulaya, akakutana na washirika wa Ulaya ambao walionyesha kumuunga mkono kwa nafasi zake, na iliishia kwa Trump na Marekani kususa. Trump akakata usaidizi wa kijeshi, Trump akakata usaidizi wa kijasusi, wakatoa usaidizi wa anga na kuiacha Ukraine ibaki giza mpaka ikawa inahisi inaweza ikapoteza zaidi. Sasa bado kuna mitafaruku na mikanganyiko ya nini kinakwenda kujadiliwa. Trump anachokizungumza na kile walikizungumza na wanahabari, kwa sababu hawakuainisha nini walichokubaliana, lakini waliainisha kuwa tuko kwenye njia nzuri. Trump akisema mazungumzo yamekwenda 10 by 10, yani asilimia 10 kwa 10, yani kama anasema ningekuwa natoa asilimia basi kwa 10, yani ningekuwa nasema ningekuwa natoa 1 ya 10 basi ningekuwa natoa 10 kwa 10, kuwa tumefanikisha vizuri. Chukua 10 kwa 10, halafu katika 10 kwa 10 ndio Urusi kawasilisha madai yake kuwa mkinipa hiki na hiki na hiki na hiki basi mimi namaliza hili. Halafu rudi kwenye kauli za Trump anazosema kuwa mwenye uamuzi wa kuimaliza hii vita au kuiendeleza hii vita ni Zelensky. Ameyataja Trump kwenye mtandao wake wa Truth kuwa Zelensky ndio anao uamuzi kuwa je, tubaki kwenye vita au vita iishe, ni Zelensky kwa mujibu wa Donald Trump. Chukua, piga mstari kwenye hilo neno. Halafu Trump atakaa na Zelensky na washirika wa Ulaya. Maana yake kuwa Trump kaisha kubaliana na upande wa pili kuwa haya ulioyaleta sawa, na hii ndio tunaokubaliana, na haya ndio. Yani ukitazama kwa hili linavyokwenda halina tofauti kabisa Trump au Marekani inavyofanya katika mgogoro wa Marekani au katika mgogoro wa Israeli na wa Palestina. Marekani hukaa na Israeli, wakakaa wenyewe, wakaidhinisha vifungu, wakakubaliana kila kitu ambacho wanaungana wote, hali ya kuwa watu wote ni washirika katika mzozo na wote wanasaidiana katika malengo. Halafu wanakaa chumbani, wanajifungia, wanaanza kujadili vifungu vya usitishaji wa vita. Halafu wakishamaliza kukaa kupitisha vile vifungu, Israeli anasema sasa nimewasilisha kwa Marekani usitishaji, nimekubaliana na usitishaji.
Rahby Digital, haki na ukweli.